Zungumza mara ya kwanza, lakini awali ya yote napenda kumshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa nafasi nyingine ambayo ametupa mpaka muda huu hapa. Lakini pia tumshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri wa Michezo, kaka yetu Mwana FA, yuko tuko naye hapa pamoja. Kikubwa ambacho tunachosema hapa, tupo kwa jambo moja tu. Tupo kwa jambo la utaifa. Hatupo kwa jambo la vilabu, tupo kwa jambo letu la taifa. Tarehe 2 tunakwenda michuano yetu ya Chani inakwenda kuanza tarehe 2. Na kuanzia leo hii ndo tumeanza ufunguzi wa hamasa hii. Kwa hiyo ninaamini leo hii watu wa Mbagala tumejitokeza kwa wingi sana hapa. Na ukiangalia hapa na Benjamin Mkapa ni pua na mdomo. Ni muda wa dakika 2 mpaka 3 tutakuwa tumeshafika uwanjani. Kwa hiyo ninachopenda sasa kurudia sana, lakini kikubwa ninawasihi sana Watanzania wenzangu tujitokeze kwa wingi sana siku ya tarehe 2, siku ya ufunguzi, kwenda kuwasapoti vijana wetu. Wapo Arusha kule wanapambana kwa ajili yetu sisi Watanzania. Wapo huko Arusha wanapambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kombe la Chani linakwenda kubaki katika ardhi yetu ya Tanzania, ambayo sisi ndio wenyeji wa kuandaa michuano hii. Kwa hiyo tusiwavunje moyo. Na tunapokwenda uwanjani tunajua kila mmoja ana jezi ya timu yake. Mimi nina jezi ya timu ya Tabora United, si ndiye? Na mwingine na mwingine na mwingine pia anayo. Lakini itakuwa ni vizuri zaidi kama tukivaa jezi ya timu yetu ya taifa kama ambavyo nimevaa hapa. Mimi mwenyewe najisikia nimependeza. Kwa hiyo naamini watu wote tukivaa jezi hii ya timu yetu ya taifa tukajaa uwanjani, na viingilio tulishatangaza ni shilingi 2000 pamoja na kuendelea. Kwa hiyo zile 2000 tunajua tuna uwezo wa kulipa na kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, ili Burkina Faso wanapoingia pale wanajua kabisa kwamba tumeingia kwenye ardhi ya Tanzania ambayo Watanzania ni wapenda michezo kweli kweli na hawana mchezo katika hili. Likipigwa shuti tunashangilia, hakuna kukaa, yani tunashangilia nani stop. Mechi ni saa 9, tukifika saa 7, saa 6 sio mbaya. Kuanzia kwa muda huo tunashangilia mpaka mwisho tunapokwenda kumaliza mechi yetu. Kwa hiyo naamini tukiwa kwa wingi huu tukihamasishana, wewe unayekaa hapa Mbagala, mwingine Maji Matitu, mwingine wapi, kila mmoja asubuhi unamgongea mwenzako, unamwambia tarehe 2 Tanzania tuna jambo la kihistoria ambalo tunapaswa kwenda kwa pamoja ili kuwaunga mkono wenzetu, vijana wetu ambao wanakwenda kuhakikisha kabisa kwamba heshima ya Tanzania, kombe letu linakwenda kubaki hapa. Nisiwe mwongeaji sana kwa sababu waongeaji wengi. Narudia tena, kombe la Chani linabaki hapa. Kombe la Chani linafanyaje? Linabaki hapa. Asanteni sana.
Ubaya haupendi eh? Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi tayari tulikuwa tushaweka maneno, lakini si mbaya tukarudia kwa ajili ya kukumbushana. Lakini Christina, una kila sababu ya kuishukuru CHAN na Taifa Stars. Leo umezungumza mbele ya naibu waziri. Ungekuwa zako Tabora huko usingepata fursa kama hii. Mimi mwenzio nimeshamzoea sana, nimesafiri naye Morocco, South Africa, Zanzibar, kote huko nilikuwa karibu na naibu waziri. Wewe kwa mara ya kwanza unapata nafasi ya kuwa na mtu mkubwa katika nchi yetu kwa sababu ya CHAN, kwa sababu ya Taifa Stars. Vinginevyo ungekuwa zako Uyui saizi unapambana na walima asali. Sema asante Taifa Stars.
Yaani swala ni kwamba
Sio muda wa majibizano. Wewe shukuru tu.
sijibu, sasa mimi sikujibu. Mheshimiwa Naibu Waziri, Tabora United, si ndio? Tabora United msimu ujao ninaamini tutapanda wote ndege moja, tunakwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Yaani Mwenyezi Mungu akijalia tukiwa na pumzi na uzima, sisi na sisi Tabora ndio ambao tutakuwa timu ya kwanza Tanzania hii kwenda kuleta kombe aidha la klabu bingwa ama michuano ya shirikisho. Msicheke jamani, mimi nawaambieni ukweli kwa sababu amenichokoza. Mimi nilikuwa nazungumzia mambo ya Taifa Stars tu. Sasa yeye kaenda kunichokoza kwenye timu yangu ya Tabora. Na mimi ndo namwambia kwamba Mheshimiwa Naibu Waziri, tuombe Mwenyezi Mungu atupe pumzi. Sisi tumetenga bajeti ya bilioni 5 kufanya usajili. Na hiyo bilioni 5 Mheshimiwa Naibu Waziri ndo nakwambia kabisa kwamba Kombe la ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara, lakini pia tutachukua kombe la michuano ya CRDB Bank Federation, lakini na cha tatu sisi ndio tutakwenda kuitangaza Tanzania baada ya kuleta kombe katika michuano miwili, moja wapo lazima kombe lije hapa. Kwa hiyo Ahmed Ally, mimi nasikia sawa faraja, lakini naamini msimu ujao tutazunguka naye sana na ataenjoy. Na mimi mheshimiwa, nakukaribisha Tabora, nakukaribisha sana Tabora, karibu sana.
Kupata vichekesho kama hivi unabonyeza 5. Ndugu zanguni, tuko hapa kwa ajili ya jambo kubwa ambalo linaikabili timu yetu ya taifa Tanzania, nalo si jingine ni ushiriki wa michuano ya CHAN. Tayari viongozi wetu wameshatimiza wajibu wao. Wajibu wao ilikuwa ni kuomba kushiriki michuano hii, wakapambana. Nchi nyingi zilikuwa zikihitaji kuandaa mashindano haya, lakini kutokana na uimara wa serikali yetu na uimara wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, tukashinda tenda hii na tukapata nafasi ya kuwa wenyeji wa michuano ya CHAN kwa mwaka huu wa 2025. Wao wameshatimiza wajibu wao. Palipobaki ni kwetu sisi wa Tanzania, ni kwetu sisi mashabiki wa mpira wa miguu kwenda kuonesha kwa vitendo ya kwamba walipigana vita ambayo ndani yake ina uhalisia, na uhalisia wake ni sisi kwenda uwanjani kuandika mechi zote ambazo michuano ya CHAN itakuwa inachezwa. Haijalishi iwe ni Tanzania, iwe ni timu yoyote ile, ili mradi ni Benjamin Mkapa ama uwanja wa Amani kwa kule visiwani Zanzibar. Jukumu letu sisi ni kwenda uwanjani kushuhudia mechi hizo. Lakini tukio kubwa kabisa ambalo linabeba thamani ya mashindano haya na itabeba thamani ya Tanzania ni mechi ya tarehe 2 ya mwezi wa 8, kwa maana ya mechi ya ufunguzi. Tunapaswa kwenda kuipamba Benjamin Mkapa, kwenda kuifanya Benjamin Mkapa ikameremeta kwa jezi yetu ya bluu siku hiyo. Kila Mtanzania, kila mwanambagala ahakikishe ya kwamba tarehe 2 ya mwezi wa 8 anakuja Benjamin Mkapa kuja kuhanikiza tukio la ufunguzi. Ndugu zanguni, hii ni heshima kubwa mno kwa nchi yetu, hii ni heshima mno kwa taifa letu. Tuna kila sababu ya kuipokea heshima hiyo na kuionyesha kwa vitendo. Hili ni tukio ambalo kujirudia kwake pengine miaka 50 ijayo. Sasa nani ana uhakika hapa miaka 50 atakuwepo? Na hata kama utakuwepo, utakuwa mpunga umeshainama, unaweza usiende tena Benjamin Mkapa. Sasa hivi tuna nguvu, tuna afya, ndio wakati wa kushiriki katika historia hii, kwenda uwanjani, kwenda kuhanikiza katika tukio hili. Ndugu zangu wana Mbagala, sisi tunasifika ni taifa la soka, na taifa la soka sio midomoni tu na kwenye vijiwe. Taifa la soka maana yake ni watu kwenda uwanjani mechi zinapochezwa, haswa haswa mechi za Tanzania na haswa haswa mechi ya ufunguzi. Na ndugu zanguni, tuhakikishe ya kwamba kila anayekuja uwanjani anakuja na jezi ya timu ya taifa Tanzania. Tukiangalia majukwani, ionekane kweli timu ya taifa Tanzania inacheza. Sisi hapa Simba Sports Club ndiyo timu yenye jezi bora, ndiyo timu yenye jezi nzuri Afrika nzima, lakini kwenye michuano ya CHAN tusivae jezi zetu za Simba, tuvae jezi za timu ya taifa Tanzania. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, asante kwa kunipa nafasi tena ya kuzungumza. Niseme ndugu zanguni, hii CHAN ni ya kwetu na isiishie tu kuwa ya kwetu, na kombe lenyewe tunalihitaji vile vile. Ili tulipate, tunahitaji mchango wa kila mtu, tunahitaji mchango wa kila Mtanzania, tunahitaji ubingwa wa CHAN msimu huu. Asanteni sana.